Sasa anasumbua watu waliochajipanga. Enda kabisa. Sasa huyu. Ah, Maxi. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ikuria gavana wewe.
Nitokwaria kiria cha. Tokwaria twarikia. Tokwaria cha.
Karibu sana. Yes.
Basi naomba kidogo tutulie. Sasa nataka tuungane pamoja tujue mpaka pale naona wako karibu. Tunasikiana. Tuongee kelele. 5, 3, 2, 1. Tukimaliza gavana ni kukata atakata. Sawa, mko sawa?
Teremsha. Teremsha. Azidi, azidi. Teremsha. Hivyo, hivyo.
3, 2.
Your Excellency, this settlement we installing, tunaweka mataa 35 ya kutumia umeme na tunaweka kwa njia nne. Hii tunaweka hizi 14 na pale side ya Gitambaya tunaweka 21. Hizo hizi tumechora hapa kwa hii map, na ile mataa tunaweka ni integrated solar street light
Inaona umbali ya wapi?
Umbali ya 20.
Hii ni solar, kwa hivyo labda watu hapa wajue hakuna mambo ya stima kukatwa bila shaka, si ndio?
Asante basi, tupigie gavana wetu makofi mazuri. Hiyo ndio sasa ndio tunasema groundbreaking ya hii mataa ya sola. Naona tuko sawa kabisa. Makofi wapi ya gavana wetu? Asante, wakiwa pamoja na MCA. Yeah.
Kimani MCA, karibu. Atumia inĩrai gavana mũtũmũrehete haha. Ibeni sasa tulete gavana. Asante.
Naomba tusimame, naomba sasa tusimame tukiendelea.
Kitambo sana.
Naomba, asante. Naomba kwa wale watu wamekaa chini, naomba tusimame tupate wimbo wa taifa tafadhalini. Yo. Tukiwa tumesimama, wacha nipatie Pastor Raphael ndiye atufungulie na maombi. Karibu.
Asante. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya mkutano huu wetu wa gavana wetu na timu ya KISIP na MCA wetu. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya kutupatia hii nafasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uendelee kubariki serikali ya kaunti na uendelee kubariki hata mji wetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Karibuni sana our governor na our MCA Mheshimiwa Kimani Wamatangi na Mheshimiwa Kimani Nduta na timu ya KISIP. Tunawakaribisha sana hapa kwetu Fort Jesus. Mimi naitwa Reverend Raphael Kenyoho, ndiye nasimamia timu hii ya Settlement Committee, na kabla sijaongea ningetaka tu wasimame mahali wako timu dakika moja tu, sawa sawa. The Lord bless you. Mnaweza keti. Tunawakaribisha sana hapa kwetu. Gavana, tunakukaribisha sana hapa kwetu pamoja na timu ya KISIP na serikali yote ya Kiambu County. Mungu wetu awabariki sana na watendee mema. Tunashukuru kwa sababu ya hii mradi ambayo imeletwa hapa kwetu ya mataa ya sola, na tunaomba hata tuongezewe hiyo mataa ndio area hii yetu yote kuwe na amani na hii hali ya ukora iweze kupungua na kuisha, na ninajua Mungu ataweza kutusaidia. Vile vile tunangojea ule mradi mkubwa wa barabara ya lami Na kwa hivyo tuko expectant sana kama watu wa hapa Fort Jesus, tunangoja sana huo mradi na tutashukuru sana wakati hiyo mradi inapoendelea. Kwa hayo machache, ningetaka kurudisha microphone. Asante.
Situpigie mchungaji makofi mazuri. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wengi wangesema jambo, wangeongea, lakini hatuna ile nafasi. Maana gavana akitoka hapa kuna mahali anaenda, kuna mahali watu wamemgoja. Nataka nipatie waziri Salome, tukimaliza apatie MCA. MCA akimaliza apatie gavana. Sasa ndio tuendelee. Na pia nimeona tuko na wale viongozi wengine MCA, najua tutajiona Buru.
Najua tutajuana Buru Kamenu na wale wengine. Kwa hivyo nataka nipatie waziri wetu, mpigieni makofi mazuri. Karibu sana waziri.
After this one, MCA. Habari zenu watu wa Fort Jesus? Habari zenu? Haya, Your Excellency, the Governor of Kiambu, all the MCAs present, all protocols observed. Tunafurahia sana sana kuwa tumefika hapa leo na tutachukua muda kwa sababu tulikuja hapa mapema na kunaonekana kunaweza anza kunyesha na tunataka tumalize hii maneno haraka haraka. Tumefurahia sana sana Your Excellency vile umefika hapa. Tumekuja hapa kwa hii mradi ya hii mataa ya sola tunaweka hapa Fort Jesus, na hii ni mwanzo ya maneno ile tunataka kutengeneza hapa, ndio huu mji wetu uwe mji watu wakikuja wanaangalia na wanafurahia. Hata wale watu wote wanaishi hapa, wakiishi hapa wanasema proudly tunaishi Fort Jesus na tunafurahia kuishi Fort Jesus. Isipokuwa hizi mataa tuna gavana wetu anatulaunchia leo, ataongea maneno mingi ya ile vitu yote tunafanya hapa, na tunataka kushukuru watu wa KISIP. KISIP wamepartner na sisi kutengeneza hii miji ya informal settlements hapa Fort Jesus. Tuna ingine tunatengeneza kule Bosnia Q, tunaenda next week tutakuwa pale Umoja, tunaenda Kiang'ombe, alafu tutamalizia mahali kunaitwa Misri Limuru. Apart from mataa, tutaweka tarmac, mutakuwa na tarmac hapa, mutakuwa na drainage. Yani kukinyesha hapa kama ile mvua ilikuwa imenyesha hapa last year, hakuna mahali maji itakaa ienee ienee, ndio watu wanapelekwa. Tunatengeneza drainage kabisa, na tumesema hii kazi yote itakuja kufanywa hapa na contractor yoyote. Ni lazima vijana na wasichana wa hapa wanapewa kazi. Hatutaki watu watoke mahali pengine. Hatutaki contractor, na huu contractor hata governor atamwambia juu hii project anaanza next week. Akikuja hapa kila mtu atapewa kazi hapa, ni yule mtu ametoka hapa Fort Jesus, si ndio? Na hii kazi ikianza hata ya mataa na ya barabara na ya drainage, tuhakikishe through our chiefs hapa ni watu wa hapa wamepewa kazi, si ndio? Kwa hivyo hii kazi itaendelea for the next one year, na tutarudi hapa tuangalie vile kazi inafanywa, na najua mtafurahia na sisi tutafurahia. Na nataka kupongeza our governor, His Excellency Governor Wamatangi, vile ameshikilia. Amesema si ati hizi nyumba kubwa kubwa za watu wakubwa kubwa zitatengenezwa kwa kaunti ya Kiambu. Hata hizi makao za watu wale wanaishi settlements kama hizi, anataka ziwe sawa na zile, kila mtu awe sawa Kiambu County. Kwa hivyo tunashukuru governor, asanteni sana, na ningeomba our MCA Kimani Wanduta tafadhali akuje saa aendeleshe kutoka hapa. Asanteni sana watu wa nini.
Asante sana waziri. Our governor, His Excellency Kimani Wamatangi Paul, EGH. Waziri Salome, Director Mwololo, Madam Joan ambaye ndio municipal manager wetu hapa, Madam Virginia ambaye ni sub county administrator na ambaye anatufanyia kazi bora sana hapa. MCAs ambao wako hapa, naona pia wa deputy OCPD Bwana Godana, na itifaki zote zikiheshimika, wananchi wa Biashara Ward na wa hapa Gitambaya ma settlement ambao tunaita Fort Jesus stroke Matopeni. Hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane hivi kwa hewa. Mmefurahia kuona gavana? Mmeona siku hizi gavana anakuja hapa kila mara. Juzi tulikuwa naye hapa tukapeana vifaranga. Leo tuko naye hapa. Wakati ule mwingine pia tulipeana vifaranga kule Kihunguro. Na mnajua kuna watu wanazunguka wakisema ati kazi ya gavana ni kupeana vifaranga.
Leo gavana hajakuja kupeana vifaranga, lakini pia tutaendelea kupeana vifaranga. Leo tumekuja kuzindua kazi ya miundo misingi. Sio ni sawa sawa? Simpigie gavana makofi tafadhali. Kabla niseme lolote, ningetaka pia kwa sababu ya muda, wale MCAs wako hapa sitaki waseme, nataka tu wasimame ni wa introduce mwajue, na pia kuna wengine wako njiani sababu magari zao haziwezi shindana na za gavana mbio. Sasa wako na hapa wanakuja, wakitupata tutawa introduce pia. Kwa hivyo nataka wale wako hapa wasimame. Kujeni hapa mbele mahali mtaonekana. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Mboro wa kule wadi inaitwa Kameno kule Thika. Wadi ya Kameno ndio iko na idadi kubwa sana ya watu ikifuatwa na hii yetu. Huyu naye hapa anaitwa Mheshimiwa Winnie Wambui ambaye ni nominated akiwakilisha Kiambu. Wale wengine wakija tutawa introduce. Vile vile ningetaka watu wa committee ya Settlement Executive Committee ambao wako hapa wasimame wapungie watu mkono, na vile vile hata gavana waone awajue. Naona kina Helen, kina Esther, wale wa SEC na pia wale wa GRC. Gavana, hiyo ndio team ambaye ilichaguliwa kuwakilisha SEC ama KISIP, na hawa ni watu wa kuvolunteer na wamefanya kazi mzuri ya kuidentify zile eneo zinafaa kuletwa hiyo mambo ya miundo misingi. Kwa hivyo kazi ambayo imetuleta hapa leo ni kuzindua mataa ya sola ambayo tumekuja kuzindua kazi ya mataa ambayo ni ya sola na ambayo umeona gavana amekata utepe pale na vile vile akaweka mchanga kwenye ile kikingi. Kwa hivyo sasa kuanzia hapo ni contractor aingie site atuwekee mataa kwa hii barabara na zingine ambazo nitawaeleza. Lakini kabla ya hiyo ni vizuri pia ni introduce wengine ambao nimesahau ambao ni wafanyikazi wetu wa county. Tuko na team ya administration, tuko na watu wa enforcement, tuko pia na timu ya gavana, tuko pia na watu ya liaison. Wote nataka kwa pamoja wasimame ili watu wawaone waweze kuwafahamu. Wapigieni makofi wanaposimama. Asanteni sana. So pamoja na hii barabara tunaita ya kwa Kifugi ama Walakish, kuna barabara ingine tunaita By Grace. Hii mataa itawekwa mataa 14. Ile ya By Grace itawekwa mataa 7. Kuna ile ingine imetoka Happy Moment mpaka pale AP Post, hiyo nayo itawekwa mataa 7. Na kuna ile imetoka pale kanisa ya Kimure ikishuka mpaka Railway, pia nayo itawekwa mataa 7. Na hii ni kionjo. Huu ni mwanzo. Tutahakikisha kwamba Biashara Ward kila kona, kila chochoro imekuwa na mwangaza ili tuangalie mambo ya usalama ya hapa Biashara Ward. Na kama vile waziri amesema, tumeongea na contractor kwamba wakati hii kazi inaendelea na zile zingine ambazo zitakuja, tuhakikishe kwamba watu wetu wa hapa ndio wamepata kazi, na hiyo tayari tumekubaliana. Kwa hivyo mambo ya kuchimba hizi mashimo za kuweka hizo visingi, watu wa hapa mjue hiyo kazi ni yenyu. Na wakati mtaona mtu anachimba hapo na mfahamu huyo, msikubali achimbe, sawa sawa? Kwa sababu ya tumekubaliana na contract. Si hapa tunajuana? Si hapa tunajuana? Check. Ya, kwa hivyo hiyo kazi ni sisi watu wa hapa tutakuwa tukifanya. Na kando na hiyo kazi, katika mpango huo wa KISIP ambao governor wetu ametusaidia tupate, tuko pia na barabara ya 1.8 kilomita ya lami ambayo itatoka hapa Masaku ipitie hiyo barabara ya Dhoita, nyinyi wote mnaifahamu, ipande na ile ingine ya Revival Gospel Church, na mahali itafika, najua pia governor atatusaidia katika pia pesa tunaita ya KUSIP ile ya municipality pia tuweze kumaliza ili tukue na network mzuri ya barabara ya lami. Sio ni maendeleo? Simpigie governor makofi. Vile vile katika hiyo barabara ya lami haitakuwa tu barabara, itakuwa barabara ambayo iko na walkway ya watu kutembelea, iko na mahali pa gari kusafiria, iko na drainage mzuri ambayo imefanywa stone pitching, na pia itakuwa na mataa kama haya ya sola. Sio ni maendeleo? Mshaiona wakati mwingine MCA ameleta lami kwa ward. Si hapa pia nimefanya kazi mzuri? Na niki itaraigua mukihura he. Asanteni sana. Pamoja na hiyo ambayo tunazindua leo, ninataka pia nishukuru gavana kwa sababu katika kazi ya miundo misingi gavana umetusaidia sana.
Tumekuwa na units za kutengeneza barabara kutoka date 17 February mpaka Friday last week. Hiyo si ni karibu mwezi mzima na masiku. Na ile utaratibu imekuwa ya hizo units imekuwa zinafanya kazi kwa ward moja wiki mbili, zinaenda hiyo ward ingine zinafanya wiki mbili, zikizunguka hiyo rotation zinarudi kwa ile ward ambayo zilianzia. Kwa hivyo hizo unit kukua hapa for more than 2 weeks, hiyo ni gavana na kuna zingine tumegrade huko Hilton, lakini mahali tulikuwa tunapata ile murram kukakuwa na upungufu kidogo, lakini nashukuru kwa sababu gavana umetuahidi kwamba ile murram ambayo kwa hivyo hiyo barabara ambazo tumeweza kugrade na ambazo hazijawekwa murram pia hizo zitawekwa murram. Hiyo yote ni mambo ya miundo misingi ili tuboreshe mtaa wetu na mazingira yetu ya ili hata biashara ziweze kufanyika, tukuwe na mambo ya usalama. Ukifanya biashara yako ya uchuuzi, hakuna mambo ya kufunga kazi 6 ama saa 1, unafanya kazi mpaka saa 4 ukijua uko kwa mwangaza na uko na security. Sio ni maendeleo? Pigie gavana makofi. Hiyo yote nawaelezea imewezekana kwa sababu ya goodwill ambayo gavana ako nayo, kwamba mimi nikienda kuwawakilisha na nikimwambia tuko na matatizo 1 2 3, na yeye anatutimizia bila ya kutubagua. Sio ni maendeleo? Mpigieni gavana makofi. Vile vile katika mambo ya miundo misingi, gavana tulikubaliana na County Assembly na executive ikiongozwa na gavana, tukakuwa na kitu tunaita Ward Development Fund na ambayo tutaanza na minimum ya 10 million. Kwa hiyo pesa gavana amesema ataniongezea tena pesa zaidi ili drainage yote hapa Gitambaya na Biashara Ward, mtaro yote ikue stone pitch na ikue na culverts. Kwa hivyo junction zetu zote zitakuwa na culvert. Na gavana, wakati tunasubiria kuweka hizo culverts, ningetaka tujaribu kutafuta an intervention measure kwa sababu kuna culverts ambazo zimekuwa zimeharibika hapa, hata wakati tukitengeneza barabara hapa chini kuna culvert ambayo imeharibika, gari haiwezi pita hapo. Hapa kwa hii kanisa ya Baptist kuna culvert ambayo pia ilitolewa, hata wakati watoto wanapelekwa shule pale Matopeni inakuwa na shida sana kuvuka hapo, na zile zingine pande ya wataalam. Lakini nashukuru kwa sababu uliamurisha director wa barabara afanye BOQ. Ni matumaini yangu kwamba amemalizia ili iweze kukuja kwako uapprove na hiyo kazi iweze kufanywa tukingojea ile ingine. Vile vile katika mambo ya wanabodaboda wetu, gavana ametuangalia hapo pia na ametuahidi kwamba atatupatia bodaboda sheds 3 ambazo zimeundwa kwa design ya kisasa, iko na mahali ya kivuli na pia ya mahali ya watu kukaa wakingoja, na pia wale wa bodaboda. Sio ni maendeleo? Kwa hivyo gavana ametuangalia katika kila hali. Ruiru Town ukiingia saa hii, zile points zote ambazo tuko nazo kule Ruiru Town tumeweka dustbin kwamba hakuna kutupa takataka kiholela. Ukikula ndizi yako, ukitumia chochote ambayo inafaa kutupwa, unaweka pale, nao kanjo wanakuja wanabe. Sio ni maendeleo? Na najua tukiendelea hivyo, hata hizi barabara zetu zikinyooka, mambo ya lami, mambo ya mataa, hata hizo dustbin tutaleta hapa. Na katika mpango huu pia tuko na zile skips zile kubwa tutaweka pia strategic areas ambako pia tutakuwa tunazoa takataka yetu ili mtaa wetu ukuwe safi. Katika mambo ya elimu, gavana ametuangalia pia kwa macho ya huruma kwa sababu ECDE, kuna hii shule tunaita Matopeni, ECDE inaendelea hapo. Gavana, tunakushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu ECDE tugaga njũgũma njega yumaga kĩ? Yumaga ikũrĩro. Wakati mtoto amesomea kwa mazingira mbaya kuanzia pale chini, hata wakati anaendelea mbele anakuwa discouraged, si ni kweli? Lakini jinsi ya kuencourage huo mtoto atie bidii ili hata yeye wakati mmoja akuwe MCA kama Kimani wa Nduta na akuwe governor kama governor Wamatangi, ni mahali anaanzia masomo. Kwa hivyo governor ametutengenezea ECD Ambayo sitaki nielezee kwa sababu hata yeye ataelezea ile design yake, na pia watoto wetu hapo wanapata uji na wanakula mayai. Sasa ile kitu, gavana, ningekuomba kwa sababu population ya hapa kwetu ni kubwa, tuongezee ka ECD kengine, hata kama ni pale St George's ama Ruiru Primary ama pale Githunguri Primary. Na sababu najua ikũmbĩ rĩaku rĩtinyihanyihĩirwo, mimi najua hiyo ECD ingine utatupatia. Na wakati tukimaliza hii miaka 5 katika hizo shule zote 4 primary schools ambazo tuko nazo hapa, mimi nina uhakika governor atakuwa ametuwekea ECD katika kila primary school. Sio ni sawa sawa? Na unajua hiyo itawezekana kwa sababu tayari ametuonyesha kwa hii moja ambayo inaendelea. Tumpigie makofi bana. Katika mambo ya basari, mwaka uliopita tulipeana safari tatu. Tayari governor ameniambia hatamu hii forms ziko tayari nichukue next week. Kwa hivyo wale watu ambao wamesajili kule wa ofisi, ingawaje mmesajili watu wengi zaidi more than 3000, lakini kupitia mpango wa gavana mwaka huu tunapeana basari mara tano. Kwa hivyo nikiendea hizo forms 400, na najua gavana ananiongezeaga sababu sisi anajua ni wengi, tukiwa na huyu mheshimiwa wa kule Kameno. Tukipeana hizo, hata wale ambao watakosa, sababu ni wengi ambao wamejisajili, mjue pia mwezi wa April tutakuwa na zingine, mpaka tukimaliza mwaka tutakuwa tumepeana safari tano mwaka huu. Sio ni maendeleo? Mnafahamu kwamba wakati ule mwingine basari imekuwa ikipeanwa safari moja kwa mwaka. Kwa hivyo katika mambo ya elimu gavana ametuangalia kwa jinsi hiyo na tunashukuru sana. Katika mambo ya afya, mnajua gavana alituletea mpango tunaita UHC, Universal Health Coverage, kwamba watu wote wa Kiambu wasajiliwe, na hiyo inasimamia magonjwa ya kila aina, na tunaendelea na registration. Gavana ameleta computers katika kila health center ambazo tuko nazo hapa. Wakati zikimaliza kuactivatiwa, watu waende pale ambao hawakusajiliwa waweze kusajiliwa, ili wakati mtu ako na shida ya afya anapata matibabu bila malipo. Sio ni maendeleo? Tupigieni gavana wetu makofi. Pia katika mambo ya afya, mnajua hii health center yetu hapa ambayo ni level 4 na ambayo inatibu watu wa hapa Ruiru na pia katika maeneo mengine ya Kiambu, mpaka inapokea referrals. Gavana ameweza kuhakikisha kwamba hiyo hospitali ndio itakuwa na medical ama medicine storage. Kwa hivyo dawa zote za Kiambu ambazo zinaenda kwa hospitali zile zingine zitakuwa zinawekwa ha. Kwa hivyo kabla ziende kule kwingine, si lazima pia ziangalie zitibe watu wetu. Na hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Haya, tupigieni gavana makofi. Pia katika hiyo mambo ya afya, gavana ameweza kutuangalia kwa sababu mnajua pale kwa hospitali tumekuwa na issues za usalama, kwa sababu kwa muda mrefu hakuja kuwa na perimeter wall. Mpaka wagonjwa wengine wanapata nafuu, wanapiga mabati anakimbia. Lakini gavana ameweza kuhakikisha kwamba tumepata perimeter wall, na saa hii hiyo perimeter wall imeisha, imebaki tu plaster na kuwekwa rangi. Sio ni maendeleo? Ili hata wagonjwa wetu wakiwa pale tunahakikisha wako na usalama. Hakuna magaidi wanaweza toka nje waingie kuharibu usalama wa watu wetu wakiwa pale. Vile vile katika mambo ya afya, gavana ameweza pia kutafuta donors na pia kutafuta organizations ikiwemo zingine zetu hapa ili tuweze kupartner pamoja. Kuna laundry itajengwa hapo courtesy ya gavana Wamatangi. Vile vile kuna theater. Kuna theater tutatengeneza pale ya maternity, na hiyo inasimamiwa ama itajengwa kupitia huu mradi wa affordable housing, kwa sababu governor aliweza kuongea na president akasema kwamba hawa watu wa affordable housing wakifanya hiyo kazi, kwa sababu wamepewa kazi, lazima pia warudishe mkono. Na kwa hiyo mambo ya kurudisha mkono, governor akasema tutengenezewe theater pale, na wamekuwa hapo wameangalia. Kwa hivyo hiyo theater itakuwa pale ili idadi ya watu ambao wanaenda kujifungua pale tuache kutatizika, kwa sababu tuko tayari na bed capacity. Na vile vile jana gavana ameweza kupatiana equipment katika hospitali zote za Kiambu ikiwemo hii yetu ya Ruiru level 4. Na katika hiyo tumepata equipments mingi kama vile ultrasound iko pale, delivery beds zimeongezewa, suction machines, nebulizers, vitu zingine hata mwenyewe sielewi ni nini, lakini ziko hapo ili ziweze kusaidia watu wetu, ili tusiende pale tupige foleni Na tukose madawa na tukose pia equipment. Sio ni maendeleo? Tupigieni gavana makofi. Vile vile kwa sababu ya workload ambayo imekuwa pale Ruiru level 4, gavana ameweza kutuongezea medical officers. Saa hii tumeongezewa 5 na tutaendelea kuongezewa kwa sababu pia workload ya pale inaendelea kuongezeka. Mimi sina mengi ya kuzidisha, ila ningetaka pia niongee mambo ya ajira na empowerment. Mnajua vijana wetu hawajakuwa kazi. Sisi tumetatarika hapa, tumezunguka katika kila kampuni tukiomba wapewe kazi, lakini zile kampuni hata saa hii wanafanya layoffs kwa sababu kazi mingi wamereplace na machine. Kuna kampuni nimetembea juzi nikiombea vijana hawa kazi, nikapata wameajiri watu zaidi ya 200, lakini wananiambia wanataka kupunguza wengine sababu wameleta machine ambayo itakuwa inaoperatiwa tu na watu wawili ama watatu. Lakini kwa sababu ya hiyo, kwa gavana na mawazo yake mazuri kuhusu vijana wetu, ametuletea mradi wa kutengeneza kabro hapa Githunguri. Na ile shed ambayo ile kabro machine inafaa kuwekwa ishatengenezwa ikamalizika, ijapokuwa kulikuwa na hitch kidogo, na gavana ameamrisha wataalamu waketi ili waweze kujadili vile hiyo shed itakarabatiwa ili ikae vizuri, ikuwe site bora ya kuleta huo mradi. Kwa hivyo vijana wetu hapo watakuwa kazi, na ile kabro haitengenezwi ndio iuzwe, inatengenezwa ndio itengeneze barabara zetu, na barabara zetu inatengenezwa pia na vijana wetu. Hapo kuna kazi hakuna? Sio mnafaa mpigie gavana makofi. Vile vile katika mambo ya empowerment, gavana amehakikisha kwamba kina mama wetu watapata vifaranga, wale wafuge, waweze kuanza kutaga mayai. Hata kuna mwingine aliniambia tayari ako na tray mbili na akaniambia niende anipikie mbili. Kwa hivyo hawa watu sasa wako tayari kuanza kusupply mayai kwa ECDs zetu. Na gavana ya hapa na Matopeni iko hapa, si unapeleka tu miguu, unalipwa 20 bob kwa kila yai. Kwa hivyo gavana atatupatia mpango wa vile hao wataanza kupeleka hiyo mayai ili hao watu wanakashifu miradi ya gavana ya kupeana vifaranga wajue ufaafu wa kupeana vifaranga ni nini kwa wananchi wetu. Mimi nataka nifikishe hapo, ila nimeona kuna ma MCA wengine wameingia pia, ningetaka ni wa introduce. Tuko na MCA, njoo hapa usalimie watu. Huyu anaitwa Odhis Power na huyu ni mheshimiwa kutoka hapa jirani wa Kahawa Sukari. Huyu kwa sababu ya muda na fikiria wakati tutakuja kufungua mataa ataongea, si namna hiyo? Haya, vile vile tuko na, nimeona mheshimiwa Esther. Aha. Huyu pia madam anaitwa, tunamuitaga Madam Governor, ni MCA ambaye ni wa kuteuliwa na ambaye anatufanyia kazi mzuri hapa Kiambu. Sasa ya mwisho governor, ndio nikupokeze kipaza sauti uweze pia kusema na wananchi hawa. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Robert. Huyu jamaa tumetatarika na yeye hapa sana, tumehangaika. Alipata accident ya barabara last year August. NHIF yake ikalipa 116,000 ikadeplete. Yeye mwenyewe zile savings alikuwa nazo zaidi ya 300,000 akalipa. Sasa ameweka collateral pale KU na sasa kuna bili ambayo imebaki ya 200, licha ya kufanya 200,000. Licha ya kufanya harambee mara tatu hatujafanikiwa kuweza kuraise hiyo pesa. Kwa hivyo gavana huyu naomba tumsaidie kwa sababu amewekelea kataito pale na ni kataito ya familia. Kwa hivyo najua gavana atatusaidia kidogo, na pia tutafanya harambee ingine na nyinyi wananchi tutawaalika mkuja wake ng'ori wa ikumi tuteithie mwanake uyu nigetha ahote kuona urigi. Lakini na wewe sababu ile ingine imedeplete, sasa umake sure umechukua hii ya Wamatangi Care, sawa sawa, hiyo itakusimamia kila kitu. Tuko pamoja. Vile vile naona our majority whip ameingia, na sijui sasa governor huyu nikisema asiongee ataenda kuni whip kule kwa bunge, kwa sababu unajua huyu ni mkubwa yangu. Huyu sasa ndiye anatupanga pale, anatuweka kwa committee na ameniweka kwa committee mzuri. Mimi ni vice chairman wa finance, ameniweka kwa youth and sport, ameniweka pia kwa powers and privileges, ameniweka kwa law affairs and implementation. Huyu ni jamaa mzuri. Kwa hivyo nikikosa kumpatia nafasi asalimiane hapa, anaweza enda labda aninyang'anye committee moja, na si vizuri. Lakini kabla ukuje kusema, kwa sababu sasa wewe ndio nataka utualikie gavana, Kuna zile projects ambazo sitataka kutaja sana kwa sababu ziko kwa pipeline zikikuja. Nazo ni kuhusu soko yetu ya Ruiru, stage na stadium. Hizo mniruhusu tusiongee wakati huu kwa sababu ziko kwa pipeline, lakini gavana anatupangia mambo mzuri kuhusu hiyo. Chunga mtoto hapo. Ya, chunga mtoto. Vile vile gavana kuna haya, gavana pia kuna wamama hapa gavana. Hawa kina mama gavana wanaitwa Hope Ladies. Hawa ni mimi niliwasajili wakapata certificate. Sasa ile kitu wanangoja ni ile pesa ya Wamuratha. Ikifika wataipata pia. Lakini gavana, hawa kila wakati ukikuja Ruiru najua umekuwa ukiwaona. Hawa ndio wanakutumbuiza, wanakukaribisha kwa nyimbo, na ulikuwa umesema hawa utataka niwalete pale. Kwa hivyo gavana, hawa tutapanga wale kuje pale, muongee na wao wapate mazuri ya pale, na pia vile vile tuone vile tutawapanga katika miradi ya kina mama. Huyu mchungaji huyu ametuombea hapa, anaitwa Raphael, na ambaye amesimamia SEC committee. Ni mtumishi ambaye tunasaidiana naye hapa pamoja na watumishi wengine katika mambo ya community, na pia huyu nitamleta ili na yeye pia tupange mambo ya hapa, mambo ya utumishi na mambo ya kanisa. Mimi nataka nifikishe hapo. Niwashukuru sana kwa sababu ya kunisikiza, na niwaambie kazi tutaendelea kuwafanyia kwa njia ya uaminifu, na tukifika 2027 tutakuwa na scorecard ambayo mtaangalia, mseme hawa walikuwa wafanya kazi ama walikuwa wafanya mchezo. Na mnajua Kiambu kumekuwa na groups mbili za watu. Kuna watu serious ambao wanafanya kazi tukiongozwa na governor Wamatangi, na kuna wengine ambao ni busy bodies, kazi yao ni kusema governor anapeana tu vifaranga kwa sababu hawakuja mashinani kuona ile kazi ambayo inafanyika. Na nyinyi wananchi nawashukuru kwa sababu mnajua kutambua watu serious na wale busy bodies, wale wanaongea just aimless talks. Wira wao no wabibi wa thonjo na muceneneko, na nĩ muĩ andũ arĩa maragia maũndũ ma ũthii wa na mbere ma gũteithia andũ aya aitũ. Koguo ngwenda nginye hau njĩte our majority whip oke arie ciugo nini acoke atwĩtĩre governor. Asante.
Thank you very much. Mheshimiwa Kimani Nduta, His Excellency the Governor, our Governor, I've seen the sub-county admin, na wakaaji wa hapa Ruiru, hamjambo? Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Nashukuru sana Mheshimiwa Governor kwa heshima kuu ambapo umeweza kutuleta hapa. Mimi sina mengi, kidogo tu niwaulize. Nyinyi ndiye mlichagua Kimani Nduta? Nyinyi ndio mlisema mara hii ni Kimani Nduta? Mkasema mpatie nafasi ya wafanyie kazi. Nione na mkono kwa hewa ni kina nani wanasema hivyo. Nyinyi vilevile ni nyinyi mlisema gavana ni Kimani Wamatangi daktari. Ni nyinyi mlisema kwa kauli moja. Mkaamua, mkasema gavana ni nani? Ati ni nani? Ni Wamatangi. Huyu mwenye anasumbuliwa, mwenye anadhulumiwa. Na sisi kama bunge la Kiambu, kutoka spika wetu, naibu wa spika, kiongozi wa walio wengi, tumeshikana na tumesema kamwe, kama ni nyinyi mliamka asubuhi na mkachagua Wamatangi, hamna mtu hata mmoja tutakubaliana naye asubuhi ya Wamatangi. Sisi tumeshikana kama shada na pete na tumesema Kiambu wetu mara hii lazima isonge mbele. Nyinyi mnakubaliana na sisi? Na wenye watasumbua Wamatangi tuwafanye nini? Tuwafanye nini? Ehe. Wachunjwe, si ndio? Sisi tuko na ombi moja tu, His Excellency. Hawa watu wamekuja kwa sababu yako, gavana wetu. Nĩ mwendete mũthuri ũyũ? Mũkire nĩ tondũ wake? Ona angĩtana rũciũ no mũke? No mũke inyuothe? Gavana, ma andũ aya nĩ makwendete. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mendete Kimani wa Nduta, gavana nawe andũ aya matikainũke oro ũguo. Ithei tiguo? Nĩ wega hau? Nĩ inyuĩ mwaiga ũguo? Nĩ aigana maraiga gavana arehe tũcui, gavana arehe tũcui? Nĩ aigana maiga gavana nĩ Wamatangi? Nĩ aigana gavana aiga matindagathumbũrwo nĩ mũndũ?
Tunyitane na kindu kimwe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Nĩ mũkũnyitĩrĩra Kimani wa Nduta? Nĩ mwaigua kawĩra ũrĩa tũmũhete? Ithe mũtiaigua nĩ mũingĩ? Rĩrĩa mwamwaga mũtikamũnegenagĩre, nĩ ithuĩ tũmũhete wĩ na rita rĩu rĩngĩ mũgakindĩra Kimani wa Ndu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gavana nĩ wa Mata na nowe tũgaco ciugo nĩ icio. Nyoniai arĩa magacokia gavana Wamatangi 2027 2027. Sina mengi sasa kwa rusha yako Mheshimiwa Gavana, tuoe moko tuhurire gavana witũ makobi ũkĩatwarĩria hĩndĩ. Karibu la gavana wetu, uongee na watu wako. Karibu, karibu, asante.
Asante, asante. Haya, wana Ruiru hamjambo? Hamjambo tena. Wanabiashara mpo? Hebu tuone kwa mkono salamu zake Mwenyezi Mungu mahali kila mtu hapo. Sasa mimi naona ile mapenzi yetu na nyinyi bado iko toka siku zile tuliwachana, si ndio jameni? Nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile Bwana Mungu ametuweka vizuri, tumeendelea na tumeonana siku ya leo. Nataka nimshukuru huyu mheshimiwa wetu Kimani wa Nduta kwa vile yeye ametukaribisha kwa hii area. Huyu kijana si anajaribu kazi hapa jameni? Hata ingawa tumempatia kazi juzi, nyinyi wanabiashara ward, si niwaulize tu, si huyu jamaa anajaribu kung'ang'ana? Si anajaribu? Unajua sio ati kila kitu unapata right siku ya kwanza ama namna gani, lakini unasukuma tu, unaendelea unaendelea, dakika ya mwisho yote inaingiana. Na huyu jamaa mi naona ile kukazana na kazana, huyu jamaa tukifikia mwaka wa 2026 27 atakuwa amepata nyingi kushinda zile amekosa, ama namna gani jameni? Kwa hivyo sasa wewe ung'ang'ane na hiyo, mimi najua wewe uko sawa na watu wetu watakushikilia. Tuwashukuru hao viongozi wengine wetu, tuko na waheshimiwa, mheshimiwa wetu huyo ameongea hapa, huyo ndio kigogo wa ile bunge yetu anaitwa Munga. Alafu tuko na huyu mdosi huyu tycoon wa huko Thika. Sasa huyu mambo yake, wakati tukiona kama pesa zinapungua tunamuita, huyo ndio mwenye mali. Alafu tuko na ule Odhis Power huyu, huyo ni jamaa wetu kabisa. Ukitaka sauti mzuri ya mambo uliza Odhis Power. Alafu tuko sasa na ule mrembo pale anaitwa Esther Irungu, ni mheshimiwa wetu wa kule upande wa Theta. Alafu tuko na mheshimiwa Winnie. Hao watu wetu wote tuko nao kwa County Assembly. Waziri wetu tunasema asanti, wewe umepanga mambo yako mzuri, watu wako wote hao, municipal manager, administrator wetu wa hapa, mdosi wetu hapa wanasimamia kikosi chetu cha polisi, na nyinyi wote ambao tunafanya kazi pamoja. Na kwa vile safari yangu leo ni mrefu, nitatoka hapa niingie mpaka kule tena ng'ambo ya ile ya Ruiru huko. Sitaongea mengi, tasema machache. Najua tulikuwa na nyinyi hapa wakati nilimwachia huyu Kimani wa Nduta mashini za kufanya barabara, tukazindua, nikamwambia wewe endelea na kutengeneza barabara. Mimi najua ya kwamba mpaka siku ya leo kazi ya barabara bado haijaisha. Hapa tulikuwa pahali pabaya, mimi najua namna hiyo. Mkumbuke kutoka siku hizo tumebatizwa hizo majina zote. Hapa tumebatizwa majina za matopeni, sio majina za kusifiwa ama namna gani? Tukabatizwa majina mengi akina Gitambaya, si ndio jameni? Hizo sio majina za sifa. Kazi yetu sasa ni kuhakikisha ya kwamba hiyo story inabadilika, tupate sasa majina na maisha ya sifa ile inayofaa kwa binadamu. Na mimi najua huyu jamaa kutoka nimwachie hizo mashini, hiyo kazi ameng'ang'ana, na nataka niwaambie nyinyi wana hapa Biashara Ward ya kwamba hizo mashini vile amesema ninarudisha tena hapa. Niko na mtandao na mpango pale nimepeleka pale Gatong'ora. Baada ya wiki 3 hizo mashini ziko hapa. Sasa tunaleta ile maram yenye mawe yenyewe ya kumalizia hizi barabara. Ndio hii mahali watu watafute jina ingine sio ya matopeni. Tuko pamoja jameni? Sasa tukimaliza kazi tutatafuta jina mpya ya hapa. Tuko na mpango Ya kuhakikisha ya kwamba hizi drainage mnaona zote tumetengeneza. Tulianzia na huyu wa Nduta, nikamwambia tuanzie pale kule Ruiru Town. Tumekuja sasa kama tunakuja juu juu hivi, kama tushikanishe zote hivi. Ukitembea hapa unatembea mahali ambapo iko na heshima, mahali unaenda nyumbani unafika kama unaenda job. Ukivaa asubuhi unaenda moja kwa moja mpaka kazini, sio kuvaa asubuhi kama ni mama ametoka kwa nyumba. Kwanza lazima utafute mahali ya kujificha pale karibu na stage, ubadilishe viatu, utoatoe matope kwa miguu, ndio sasa utokee kama mtu anaenda job. Hiyo mambo ndio tunasema tunabadilisha. Alafu baada ya hiyo, watu wamesikia gavana akiwa ninatangaza kwa hii kaunti mzima ya kwamba tumebadilisha maono. Haya mataa ambayo tumekuwa tunaweka, mambo ya kuweka zile mataa ambazo kila saa unapata mataa ni kama imelewa, iko on mchana na imezima usiku, ama namna gani jameni? Sasa tumebadilisha hiyo, ndio niliwaambia watu sasa tunaweka mataa ya sola. Na leo mimi nafurahi ya kwamba sasa tumezindua mpango wa kuweka mataa ya sola hii Kiambu. Sola ya kwanza kwa utaratibu wa gavana Wamatangi imeanzia hapa Biashara Ward. Hiyo ndio mahali ya kwanza. Na niwaambie, baada ya kuzindua hapa, najua hesabu imepigwa hapa, hiyo hesabu bado sio kamili, wacha niwapigie hesabu sawa sawa. Kwa vile ile mataa ambayo tunapangia hii laini hivi kwenda kuzunguka hiyo, umesikia Wanduta amehesabu ni mataa hiyo 35. Lakini niko na mataa ingine tena tutaongeza hapa, mataa toto ile tunaweka hapa ni 115, 115 zote. Na kama sasa ukisimama namna hii ujaribu kupiga darubini, jaribu kupiga darubini, unaona katani haka kamoja na kengine pale, wewe piga hesabu ya mataa 115, huu mtaa utakuwa namna gani? Si itakuwa sawa sawa jameni? Kwa hivyo mimi najua ya kwamba hii mtaa tutaunda, wewe Wanduta na watu wako hapo, hakuna mahali pengine mnaonana na giza. Tuhamwado tu. Kwa hivyo sasa hiyo tujue tumefanya. Ya pili, mimi najua sasa kutoka hapa, hiyo jina tumesema inaitwa Matopeni, imetoka kwa hii maneno. Kwenye huu utaratibu ambao tuko nao, tunaweka lami hapa kilomita 2 saa hizi. Tunaanzia mara moja. Tuko pamoja jameni? Mnajua kilomita 1 ni kutoka wapi mpaka wapi? So ya mwanzo tunaanza na kilomita 2. Baada ya hiyo tutaongeza tena kilomita ingine 1.5 kwa mpango wetu wa KUSIP. Sasa hii ndio nimesema watu watafute jina ingine, jina ya Matopeni watu wachukue wapeleke pahali pengine, sio hapa Biashara. Si tuko pamoja jameni? Sasa hii kazi yetu mimi najua tutang'arisha. Hapa haya mambo yote mmesikia Mheshimiwa Wanduta na hesabu hapo, hajahesabu kazi hata moja ambaye anasema governor alisema atafanya. Amehesabu ile kazi anasema governor amefanya. Mambo ya hii kazi tulisema kwanza ya mambo ya masomo. Mnakumbuka nilikuwa hapa nikawaachia check. Sasa mimi nimekuwa nikigojea, lakini nimesikia upande yenu tena mmekamilisha. Nimesikia mheshimiwa amesema tayari mmeandikisha majina ya watu 3,000. Sasa tuko mwezi wa pili, wa tatu. Kwenye huu mwezi wa tatu, wakati nilikuwa hapa niliwacha check za basari. Saa hizi nilisema mimi niko na pesa ya basari ya mwezi wa pili. Nilisema niko na basari ya mwezi wa 4. Sasa hiyo hesabu mimi nilikuwa naona kama inababaisha Wanduta hapa, isikubabaishe. Hiyo ni hesabu yenye gavana Wamatangi anawezana naye na anapanga. Kwa hivyo tayari kama sasa tuko mwezi wa tatu, na unajua mimi ni jamaa wa kujipanga. Tayari niko na basari yenu ya watu 800 na iko tayari. Kwa hivyo wakati sasa wewe unapanga hii basari yenye unasema unaandikia watu kuja ofisi, sasa kwa hiyo hesabu ya watu 3,000 kwanza toa 800, uniambie wanabaki watu wangapi? Kwa hivyo tukikuja kuitania check hapa, kwanza tunatoa watu 800 kwa hesabu. Tuko pamoja jameni? Wakati hao wanachukua kwenda kufikisha kule kwenye shule, nitakuwa tena nimepanga ingine tena tupatie hao mwaka huu peke yake.
Nitapeana basari mara 5. Tuko pamoja jameni, watu wetu wa Biashara Ward? 5 times. Na msisahau hiyo basari yenye tunahesabu, mnakumbuka niliwaambilia hapa hapa ya kwamba basari ya shilingi 1,500, ya 2,000, basari ya 3,000, basari ya 4,000 tulimaliza. Basari minimum hiyo unasikia nikitaja saa hizi ni shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Tuko pamoja jameni? Na tukasema mtoto wa single mother, mtoto wa maskini, mtoto wa baba ambaye ameachwa na mama, kama mama alikufa ama alienda zake, huyo wakuje wote waandikiwe 10,000, unileteni wapatie pesa. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo sasa hii Kiambu, hii Biashara Ward, mambo tunabadilisha na tuko sawa sawa. Tuhama watu wa Biashara Ward. Kwa hivyo sasa hiyo mambo ya masomo tumemalizana naye. Hawa toi wako hapa, hawa wamekaa hapo, muwaulize kama mtoi mwenye ako hapa ako kwa darasa ya ECD, kama anakunywanga uji ya gavana Wamatangi atakwambia anakunywa. Ulize hawa watoto, hata kama nyumbani kwao akina mama hawana kuku, hawa watoto wote wa nasari wote wanakula mayai kwa shule sasa. Tuko pamoja jameni? Na hii wiki tunaendelea, tarehe 14 tunazindua hawa watoto wote, kila mtoto atakuwa akikunywa maziwa kwa shule. Tuko pamoja? Sasa si shule imekuwa mzuri jameni? Alafu sasa watu wanasema ati hakuna kazi inafanyika. Wenye wanasema hakuna kazi inafanyika ni ile kazi walikuwa wanataka ifanyike ndio ifanyiki. Kuna watu walikuwa wanataka kazi iendelee vile ilivyokuwa mbeleni. Hii Kiambu ilikuwa mtu akichaguliwa kazi, akiingia kwa ofisi ni kwenda kupangana na wenzake, na mpango sio ya kuokoa wananchi. Mpango ilikuanga ni ukiingia, piga hesabu yako, ona ni pesa ngapi zinakuja, shikana na wale mmechaguliwa nao, anza kupiga hesabu pale kwa account. Kila mwezi milioni 20 imeingia, milioni 30 imeingia. Mnachagua watu kama Wamatangi vile mmenichagua, baada ya miezi 3, mwaka mmoja, mnasikia nimehama. Nilikuwa ninaishi hapa tu hapa Kiambu, sasa nimeenda kuishi kule Muthaiga. Pesa ni zenu jameni. Na ndio unajiuliza hiyo basari yote mnasikia tunahesabu hapa wanabiashara ward. Wewe jiulize, hiyo basari ilipeanwa na magavana wale walikuwa mbele yangu watatu miaka 10, na walikuwa wanapatia hao watu 400 mwaka mzima, 400 people. Ndio unasikia ninasema miezi miwili ya kwanza nitapatia watu 800. Kwa mwaka mmoja huyu wa Nduta 1 year atakuwa anapatia watu zaidi ya 1,700 familia hiyo basari yake. Si tunaendelea mbele jameni? Tukifikia ule mwezi tunaenda pale mwaka tunaenda 2025, mimi niko na haki ya kwamba basari yetu itakuwa zaidi ya 1 billion. Tuko pamoja? Alafu sasa tena tusikizane mambo ya hapa. Mmesikia hii hospitali yetu ya Ruiru. Hapa Ruiru. Hapo imekuwa kila saa mtu yote akienda kwa hospitali imekuanga ni balaa, hakuna dawa. Mtu akienda pale hakuna picha. Huwezi kupigwa, enda upigwe kwa pale kwa private madukani alafu lete unalipishwa. Inasema enda upimwe kule chini, upimwe kwa hospitali. Hiyo hospitali sasa nimeishikilia hapa. Hamna maneno tena hiyo ukora. Nilianza kwanza, nilijua watu wanapitia kwa hizo, wanatoa madawa usiku, wanapita huko choro chochoro. Nimepanga, nimeanza kujenga hiyo ukuta, haikumaliza mwezi mmoja na nusu. Sasa wewe tembea hii Ruiru Hospital. Hiyo ukuta yote kutoka mwisho mpaka mwisho yote, mviringo yote nimechapa hiyo ukuta, nimemaliza na kuweka gate sasa. Ukiingia pale, mwizi wa madawa ya wananchi usiku, hakuna mahali ya kupitia. Kwa hivyo kama watchman ako pale na watu wengine, ikipotea anatuambia imepotea akiwa wapi. Tuko pamoja jameni? Hiyo Ruiru Hospital vile ilivyokuwa mbeleni, mnajua ya kwamba wanaume nyinyi wazee, mnajua ya kwamba hii mahali haikukuanga na ward ya mwanaume kulala. Sasa wewe enda hiyo hospitali, angalia kama kuna ward ya wanaume saa hizi utapata sasa kuna ward ya wanaume. Sio kusema ati mwanaume aende akalale kule Kiambu, mama alale hapo. Sasa tuko na ward zenye zimekamilika. Hiyo hospitali nimesema kama Kiambu nzima inagawiwa madawa, Madawa yote itakuwa inakuja kulanda hapa hii Biashara Ward hapo Ruiru Hospital, yote ya Kiambu mzima. Sasa hata kama mtu mwingine atakosa, mtu wa biashara atakosa, na madawa iko kwa store. Store ndio hiyo tumemaliza, iko kama factory mzima kutoka mwisho mpaka mwisho, iko ready. Tarehe 20 tuko hapo tunazindua. Hiyo sio kusema tu ni madawa peke yake. Hiyo mahali tunaajiri nyinyi vijana na wamama, kwa hiyo mahali kibarua iko. Tuko pamoja jameni? Hii kazi mnasikia tunaongea juu yake hapa, hii Wanduta amesema hii mambo ya kufanya hii kazi, mambo ya lami na nini, nataka nirudie vile waziri alisema. Contractor ako hapo, nafikiri bado ako hili ama alihama contractor yule wetu. Wewe basi wewe kuja hapa bwana. Unajua ni mzuri ujulikane na hiyo hao raia bwana. Ndio ukikuja watu wawe wanakupatia hata kikombe ya chai hapa hii area ama namna gani? Huyu ndio contractor wa hii kazi. Wakianza kufanya hii kazi, ile kazi yote inafanyika hapa, kama ni hii ya mataa, kazi ya lami, ingine yote tunasikilizana. Watu wa kazi wa kufanya hii job ni hii jeshi iko hapa, hii mnaona hapa. Kazi ile inahitaji mama yeyote ni hawa mama wako hapa. Tunasikilizana, nyinyi mkija job, we, gari yako we peke yako na driver peke yako. Tuko pamoja jameni. Hawa watu wetu hata mkiona sisi tunakaa hivi tunakaanga hivi, lakini sisi ni watu serious. Tuko pamoja jameni. Hapa kuna maengineer, hapa kuna macarpenter, hapa kuna mamason, hapa kuna electricians, hapa kuna kila kitu. Ama namna gani jameni? Sasa hapa so tuhakikishia kwamba job inapeanwa hapa, tuko pamoja. Sasa mkifanya opposite tutakosana na nyinyi. Sasa basi nyinyi mkae chini. Tusikilizane. Hayo mambo mengine yote, kwa vile sitaki kuhesabu moja kwa moja kwa moja, ni mambo mengi. Hii mnasikia Mheshimiwa Wanduta amehesabu hapa, yote tunafanya. Ile kitu tu nitawashauri wamama, wazee, ni hiyo mambo yenye amemalizia nayo, kwa vile karibu nifunge mtandao wa wale watu wetu ambaye tunaweka kwa utaratibu wa hospitali. Nataka niwakumbushe wamama, niwakumbushe wazee. Mimi nimepeana nafasi kama gavana wenu mara moja hii ya mwisho, ambapo nataka tumalize shida za mambo ya matibabu nyumbani. Na mnajua vile tuko na shida nyingi, watu hawana pesa, mtu akilazwa hospitali ni mbalaa. Mumesikia hapa tuko na jamaa huyu mwenye tunaambua sasa amekwama na bill, na kwake sasa kama angelikuwa hata na kuku angekuwa sasa tayari ameuza. Nimesema mambo kama hiyo ndio nataka nimalizie watu wa Kiambu. Nikapeana utaratibu tunaita Wamatangi Care ama Kiambu Afya. Hiyo kadi nimeandikisha watu sasa 350,000. Nataka niwasihi na niwaulize, wakati tutatangazia huyu Wanduta, nyinyi mkuje hapa mjiandikishe, hizo siku 5 tutaitana, ndio mambo kama hiyo ya huyu mzee isikupate nyumbani. Ukiwa wewe ni mtu mzee, uko na nyumba, uko na familia, mama na watoto, uandikishe wakati huo tumalize. Tuko pamoja jameni? Na huyu jamaa wewe umlete tumsaidie. Mkuje na yeye, nitakusaidia tukiwa na huyu, ndio hiyo kazi yako ifanyike. Na tukimaliza hivyo, tukikusaidia wewe, ukitoka kwa ofisi utoke ukiwa na kadi ya Wamatangi Care. Ndio siku nyingine wewe unajisimamia na unasimamia familia yako. Ama namna gani jameni? Ndio tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo nataka tuelewane sasa. Hao vijana, wewe Wanduta, unajua hao vijana wanataka kazi, na hiyo ndio ile mambo unasikia hapa. Mimi nimeanzisha utaratibu na mahali ya kwanza, na nyinyi wanabiashara tuko pamoja, nyinyi watu wa Biashara Ward, tusikilizane. Unajua mambo yangu mingi ambaye nimeanza kupanga ya maendeleo yote kuzindua, tunazindulia hapa biashara, na mjue namna hiyo. Siku ya leo niliahidi ya kwamba tutaweka mashini za kupiga kabro kwenye shule zetu zote. Huyu Wanduta akaniambia ya kwamba hapa tuko na shule ya Vocation Training Center ambapo vijana zaidi ya 500 watakuwa wanapata kazi. Kwa zile mashini zangu za kwanza zilifika 2. Ya kwanza kuwekwa nililetea huyu, ndiye anaweka sasa. Hivyo ni kusema hapa nyinyi vijana, baada ya mwezi mwingine mmoja, vijana 500 muko kazi hapo kwa hiyo VTC. Kila siku unalipwa kufanya kazi ya kupiga kabro. Hiyo ni kusema ya kwamba tena hizo kabro tunakuja tunaweka hapa. Kuweka kwa barabara bado ni vijana wa hapa watafanya hiyo kazi. Si tuko mbele jameni?
Kwa hivyo mimi najua hii mahali tunatengeneza, tutapindua maisha hapa ya watu. Ile kitu tu nitamalizia nayo ni kuambia ya kwamba mimi kama governor kuna uamuzi moja tu nimefanya. Moja, ya kwamba miaka 10 nyinyi mumeonja na kuona uongozi wa wengine. Mapenzi yangu na maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, anipe afya, anipe maisha ya hii muda mmenipatia hiyo miaka 5, na najua hata ataniongezea. Baada ya hiyo miaka 5, nyinyi mpige hesabu yenu, alafu muulizane, huyu jamaa tulimpatia kazi, hata kama sio jamaa alikuwa na manguvu za huko nje, hata kama sio governor alikuwa ameshikiliwa na wadosi huko, lakini huyu jamaa amekuja amefanya kazi, imebadilisha watu, maisha ya watu wa hapa, ama hajabadilisha maisha ya watu hapa? Tuko pamoja jameni? Na mimi najua hiyo answer, hiyo jibu nyinyi mtanipatia, kwa vile ile kazi tunafanya kazi tulikuwa tumejitolea. Na ukipiga hesabu yako saa hii utaona kuna mahali kwingi kama hapa tumefanya kazi kwa mwaka mmoja zaidi ya ile ilifanyiwa kwa miaka 5 na wengine walikuwa mbele yetu. Sasa piga hesabu, jiulize, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, miaka 5 tutakuwa tumefikisha wapi? Na mimi najua tutakuwa tumefanya kazi ya kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hapo. Huyu Wanduta amesema hapa, ni Munga ndiye alisema hapa watu ati hawatatoka ovyo ovyo. Na unajua sasa hata sisi hatutakangi mambo ya watu kutoka ovyo ovyo, ama namna gani jameni? So huyu Wanduta ndiye atakuwa mdosi wangu leo, nitamwambia vile atapanga watu, wewe ni watu wako ndio wako hapa. Sasa wewe ukiharibu utajua vile tutapelekana na wewe, ama namna gani jameni? Yeah, na mimi nakuanga mtu strict na serious, ukiharibu na mimi nachomoa kiboko. So huyu, lakini mimi najua yeye sio mtoto mkorofi, atafanya kazi ile njia inayofaa. Alafu sisi tukimaliza tutawachia yeye. Na hapa tuko na mama huyu, wewe simama, wewe ndio municipal manager pande hii. Huyu naye anaitwa Joan, huyu tulimpatia kazi ya municipal manager. Watu wa Ruiru niliwaeleza mbeleni, wakati mumenipa hii kazi ya kuwa governor, hii Ruiru yetu, ingawa sisi ndio constituency ndani ya Kenya mzima ambayo iko na watu wengi zaidi kwa nchi nzima, zile constituencies zote 290, 290 constituencies in Kenya, hakuna hata moja ingine iko na watu wengi zaidi ya hii Ruiru. Na mjue wakati pesa zilikuwa zinapeanwa za kugawia wananchi mahali watu ni wengi, za hapa Ruiru tulikuwa tunabidiwa, tunachukua hiyo pesa na tunagawia watu wa Githurai. Ndio unapata maendeleo hapa haiko inapatikana. Ndio bado tuko na matopeni hapa. Sasa mimi nilichukua kazi na nikabadilisha hayo mambo. Nikaambia hawa watu kule wanagawa pesa za serikali. Nikawaambia mimi ndio mwenye one man one vote one shilling. Naelewa hii maneno. Niliwaachia hiyo mambo kwa bunge tukamalizana hiyo. Nikaanzia ya hapa sasa mashinani. Hii Ruiru nimeingia, tumesukumana nao, nimepindua hiyo maneno sasa. Hii Ruiru sasa tuko na municipality mbili. Tuko na hii ya hapa Ruiru na tuko na Githurai. Pesa ile ilikuwa tunagawia Githurai sasa inabaki hapa kuendeleza mambo ya hapa, kuweka barabara, kuweka mataa, kuweka maji na kupatia hao vijana kazi sasa. Watu wa Githurai ile pesa yao yenye tumetafuta wako sasa na yao kama ya hapa. Hivyo ni kusema sasa huyu wakiwa hapa wanaungana na huyu wa Nduta, wanaungana na jamaa wa Gatong'ora, wanaungana na mjamaa huyu hapa Sukari, wanaketi pamoja. Wanapanga mambo ya kupeleka mbele mambo yetu ya hapa. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo hiyo na mjamaa wa Gitothua. So sasa mambo inakuwa sawa sawa. Milioni 350 mpangie watu sasa kazi mzuri. Kana tuko doi tu. Tuko sawa sawa jameni? Sasa hatuna sababu tena, miaka 2 hii mambo yetu ya shida inakwisha. Kazi, wakati mnaajiri watu kazi ni hawa watu wa hapa hii pande hii ya Ruiru. Tuko pamoja jameni? Basi we keti chini. Mimi nasema Mungu awabariki, awatende vyema. Bwana OCS wetu tunakuuliza wewe ukibaki hapa saidia huyu mjamaa huyu anaitwa Wanduta hapa, mpange pange mambo yetu mzuri. Ama namna gani jameni?
Wamama, kuku nimesikia zimeanza kutaga. Sasa nikiondoka, kama kuna mama ako karibu ziko naye, hata mimi mnibariki na mayai mbili nipelekee mama, nimwambie imetoka hapa na nitalete ingine. Tuko pamoja jameni? Asanteni, Mungu awabariki, awatende vyema. Sasa si tukimaliza, nyinyi mtakuja mketi, nyinyi ndio mtakuwa wadosi tukimaliza. Mkiketi pande hii, huyu mdosi sasa ndiye atapanga mambo. Ama namna gani jameni? Wewe kuja pande hii Wanduta. Alafu wakati tukimaliza maombi, hawa wananchi wote ni watu wako, wakuje waketi hapa tukuache nao. Sawa sawa. Asanteni na mbarikiwe.
Basi tupigie gavana yetu makofi mazuri. Tukiwa tumesimama, naomba tukiwa tumesimama tupate wimbo wa taifa, ndio sasa tufunge na maombi. Moja.
Haya, wacha tushukuru, tuombe, tumalize. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mkutano ambao tumekuwa nayo siku ya leo. Asante kwa kukubali iwezekane na ifanyike. Tunakushukuru na tunakuinua sana, sana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya gavana, asante kwa sababu ya timu yake na hata MCA wote na timu yote ya KISIP na hata wananchi wote wa Biashara Ward. Tunakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Pokea sifa, utukufu na heshima. Hata gavana wanapoondoka, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Tunawafunika na damu ya Kristo. Tunaomba uwalinde, uwahifadhi na uwabariki na uwatende mema. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.